Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, tuanzie pale.
Isaya 43 mstari wa 6.
Ndio, tusomee.
Biblia inasema, nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie.
Ndio. Naam. Ndio.
Waleteni wana wangu kutoka mbali, na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu ya imani, kitu cha kwanza ambacho kinapaswa tujue na tukishike sana ni lazima tuamini na tujue kwamba Mungu wetu anatupenda. Na kama anatupenda, Mungu wetu anajibu. Tunapomwita Mungu tuamini kwamba anajibu. Na sisi wenyewe lazima tujue tunachokitaka. Mungu hawezi kukupa kitu usichokijua. Anakupa haja ya moyo wako. Neno haja maana yake kile ulichokiomba. Watu wengi hata maombi hawajui kuwakilisha mbele za Mungu. Yaani hajui. Kwa hiyo utakuta mtu ni mzuri kueleza matatizo yake nje, lakini muingize kanisani sasa muulize unataka nini? Hajui. Kwa hiyo wengine hata kujieleza anakuambia jamani, mimi nateseka, unajua maisha yangu ni magumu, sipati kazi, sina furaha, sina. Sasa mlete ibadani, mwambie mueleze Mungu. Utashangaa tu, Baba naomba unibariki, nibariki tu katika jina la Yesu. Hajui kueleza kama alivyokuwa anaelezea watu. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja na wewe, yuko pamoja na sisi, lakini watu wengi hawana ile imani ya kwamba Mungu anaweza akafanya. Ndio maana wengine wanaenda kanisani wanasema hebu twende tukajaribu. Hebu kuwa na uhakika we mwenyewe kwamba Mungu anaweza na anajibu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nitaiambia kaskazini toa, usizuie. Nani anasema hivyo? Ni Mungu. Kwa hiyo imani ni engine ya wewe kujibiwa. Hebu ukienda kwa Mungu ongeza moyo wa imani. Yaani nenda ukijua kwamba sitatoka pale nikiwa na ugonjwa, sitatoka pale nikiwa na mateso, sitatoka pale nikiwa na vifungo, sitatoka pale nikiwa na shida. Na ukiwa unatoka mlangoni unatangaza moyoni kwamba Bwana Yesu asante, maana umeniponya, hata kama bado nasikia vichomi, unatangaza mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukisema nimetoka hapa, Mungu amemtuma neno lake, Mungu amemtuma mtumishi wake, ameshanihudumia kwa mkono wake, sasa mimi ni mzima, utashangaa na kukimbia mwenyewe kwa kile unachokikiri.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu hafanyi kwa sababu umeomba, anafanya kwa sababu una imani. Neno imani ni uwezo wa mtu kuona kile anachokitaka kwamba amepokea kabla hakijatokea. Umenisikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo picha, tengeneza picha ya ndani. Ndio maana Mungu alipokutana na nabii yeyote kwenye Biblia alimuuliza unaona nini? Yule nabii atakachojibu, maana yake Mungu anapima moyo wake kwamba huyu mtu anaona kweli kwa imani. Aliyesema naona ufito wa mlozi, Bwana akamwambia vyema, umeona vyema. Aliyeulizwa mifupa hii inaweza kuishi, alisema Bwana, najua kwamba una uhakika inaweza kuishi, na ikawa hivyo hivyo. Sema amina.
Amen.
Isaya 62 tena mstari wa kwanza anasema, kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sintatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, wokovu wake kama taa inayofanya nini?
Iwakayo.
Haya, 65 tena 24 Isaya. Nataka nikuonyeshe tu maandiko jinsi ambavyo Mungu anajibu, lakini watu hawana imani na majibu ya Mungu. 65:24 anasemaje?
Anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba,
Ndio. Ndio. Kabla hawajaomba. Hebu sema napenda hili neno.
Nalipenda hili neno.
Halo, kabla hujaomba, kabla Hawajaomba atakuwa amefanya nini?
Nitajibu.
Atakuwa amefanya nini?
Nitajibu.
Pokea majibu mwana wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea majibu ya afya yako.
Amen.
Pokea majibu ya biashara.
Amen.
Pokea majibu ya kazi yako.
Amen.
Pokea majibu ya ndoa yako.
Amen.
Pokea majibu ya tumbo lako.
Amen.
Ehe. Na wakiwa bado wakinena, nitafanya nini?
Nitasikia.
Kwa nini watu hawana shuhuda? Ni kwa sababu hawaoni vitu kabla hawajapokea. Yaani mtu anafikiri kama ameomba kazi sijui atokee mzungu wa aina gani. Ukiomba jambo lolote kwa Mungu, wewe toka pale ukiwa unajua kwamba tayari umeshafanya nini? Umeshajibiwa. Nimekutana na watu wengi wanasema nimeenda sehemu fulani nikaombewa sijapona. Shida sio waliokuombea, shida ni wewe hauna nini?
Imani.
Imani. Leo tunaenda kufanya mambo kwa imani.
Amen.
Na yatatokea.
Amen.
Na yatathibitika.
Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Na ukitoka hapa kama umechelewa kuolewa, angalia aina ya mume unayemtaka. Kama ni wa kutupia suti, kama kina suti walivyo, nenda kanunue tai.
Amen.
Unaweka pale, unasema kwa imani. Kwa hii,
Kwa imani.
Kwa hii, Hii ni tai ya mume wangu.
Kwa imani.
Amina.
Amen.
Kwa imani. Hii ni saa ya my husband. Sio ya mchumba. Mungu hatoagi wachumba.
Amen.
Shida yenu mnaenda kuomba wachumba. Mungu hana wachumba.
Yes.
Mungu ana mume na mke, only that.
Amen.
Are you here somebody?
Amen.
Kwa hiyo kama unatafuta wachumba utasugua benchi sana. Lakini kama unatafuta mume au mke, nataka nikwambie Mungu atakupa aliye sahihi.
Amen.
Sema naamini kuanzia sasa.
Naamini kuanzia sasa.
Ukitoka kwenye ibada ya leo unataka biashara ya kuuza doksi, duka la nguo na viatu, nenda mjini. Nenda Mjini.
mjini.
Kacha. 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 Alafu unaenda studio na umeona nisafishie hii picha.
Amen.
Hello?
Amen.
Unaweka pale ndani, unamwambia Baba, duka langu, this is my dream cosmetics whatever. Are you here?
Amen.
Ndivyo imani inavyofanya kazi.
Amen.
Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini?
Imekufa.
Hallelujah.
Amen.
Hebu leo ukitoka hapa katika jina la Yesu.
Yes.
Si ndio una pesa lakini si una akili.
Amen.
Si una imani.
Amen.
Si unaye Yesu pia namba moja.
Amen.
Nenda katafute picha ya duka unalotaka.
Amen.
Nenda katafute ramani ya nyumba unayotaka.
Amen.
Weka kwenye faili zako ikae pale katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu afanyage vitu kwa kubahatisha bahatisha.
Amen.
Anataka mtu mwenye imani, anang'ang'ania kitu mpaka kinatokea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama ramani ya nyumba umeshaijua, unatamka tu katika jina la Yesu, kwa imani nyumba yangu, chumba cha watoto wa kike, chumba cha watoto wa kiume, naingia kwa damu ya Yesu Kristo, naingia master bedroom, naingia dining room, naingia jikoni. Unaingia kwa amani.
Amen.
Hello.
Amen.
Mwambie mwenzako amka basi rafiki yangu, tunaaibika huku. Anasema itakuwa hata kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitakuwa nimefanya nini?
Nimesikia.
Sema kwa imani, ninaenda na inawezekana.
Kwa imani Naenda na inawezekana.
Nataka nikwambie Mungu atafungua mlango wa pesa ambao hujui hata umetokea wapi.
Amen.
Na utashangaa unabadilisha sebule yako.
Amen.
Wako wapi vijana wenye imani katika karne hii? Wako wapi kina mama wenye imani ya vitu vizuri kwa ajili ya nyumba zao, kwa ajili ya familia zao?
Amen.
Wako wapi? Maana Yesu anawatafuta awabariki.
Amen.
14 Yohana 13 hadi 14.
Yohana 14 mstari wa 13.
Ehe.
Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Na Ehe. Ni kwa sababu Mungu Yesu anapojibu Mungu anafurahi. Endelee mstari unaofuata 14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Sema mkiniomba neno lolote kwa jina langu
nitalifanya.
Sema mkiniomba neno lolote kwa jina langu.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu.
Inua mkono sema, e Baba, timiza unabii huu kwangu leo.
E Baba, Timiza unabii huu kwangu leo.
Wewe si mtu hata ujute,
Wewe si mtu hata ujute,
wala si mwanadamu useme uongo.
Wala si mwanadamu useme uongo.
Unaposema neno lolote,
Unaposema neno lolote,
sema unalitimiza lilivyo.
Unalitimiza lilivyo.
Kabisa, sina mashaka na wewe.
Kabisa, sina mashaka na wewe.
Leo nimekuja na mahitaji, Naomba unijibu mahitaji yangu.
Leo nimekuja na mahitaji. Naomba unijibu mahitaji yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na haya maji niliyokuja nayo
Na haya maji niliyokuja nayo
ni ishara ya kutakasika.
Ni ishara ya kutakasika.